Mstari wa mbele kupambana na maradhi, ugonjwa na kifo ambacho ni cha awali. We don't want the people of Kenya to die before their time. If there is anything we can prevent, ipatikane mapema, tupate dawa, Mungu naye asaidie. Our CHPs, nilisahau kusema, wakati wako na mgonjwa ambaye ako na what we call chronic disease, ule ugonjwa ambao ni wa muda mrefu, ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa moyo, wakati huyo mgonjwa ako nyumbani, ama ugonjwa wa figo, hao ndio wanatembelea huyo mgonjwa na wanamuuliza, "Umekunywa dawa? Ulikunywa dawa ya wiki hii?" Wanamkumbusha. Hawa CHPs wako na kazi, hawana kazi? Si wako na kazi kubwa sana? Ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Kabla sijaita mwingine aseme kitu, mnajua ya kwamba tuko na category ingine ya wazee wa mitaa. Hawa wazee tangu zamani, tangu jadi, wamejitolea muhanga kusaidia serikali huku mashinani. Wamehangaika siku nyingi, na katika miaka yote ambayo tumekuwa na wale wazee wa mashinani ambao tulikuwa tunaita area managers, village elders, hakuna serikali hata moja ambayo iliwatafutia pesa hata ya sabuni, jameni, hata kama wanafanya kazi ya kuhudumia, hata kama wanafanya kazi ya kujitolea, just like CHPs, ni kazi ya kujitolea, lakini jameni, hata pesa ya sabuni, hata ya lunch, na kama village elder ni mama, hata pesa ya kilo 1 ya sukari, hata kama ni mzee, hawezi pata hata kakitu, ndio hata kama ni siku moja kwa wiki ananunua kilo 1 ya nyama, akifika nyumbani anakaa kama mtu ako na maneno mzuri hapo. Si namna hiyo? Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, serikali nyingi ambazo zimepita zilikuwa zinaogopa jambo hili kwa sababu gharama iko juu sana, kwa sababu tuko na wazee wengi mashinani. Vile rais ameamua ni kwamba kutoka mwezi huu mzee wa mitaa Kenya nzima atakuwa na kitu ya kununua sabuni, jameni. Na mimi nataka niwasihi wazee, hiyo miaka yote mmehudumu bila mtu yoyote hata kuwatambua. Mheshimiwa Rais wetu amehakikisha ya kwamba tumeanza sasa kuangalia masuala yenu. Labda hiyo ambayo tumeanza nayo na ni kidogo kiasi, lakini kama vile CHPs tumefanya, tutaendelea kuona kulingana na vile uchumi uko, tuone vile tukienda mbele. Hiyo maneno pia tuangalie, kwa sababu tunataka tutambue, tuheshimu wazee wetu wa mitaa kwa kazi nzuri ambayo wanafanya mashinani. But we have already started. No other government started anywhere, even with 1,000 shillings. Mimi nataka niambiwe ni serikali gani hata ilitafuta shilingi 1,000 ya kupatia hawa wazee. Hakuna, iko? Ni Ruto, si Ruto? Ni Ruto, si Ruto? Wangapi wanasema Ruto aendelee, Ruto aendelee, Ruto aendelee? Yeah. Yes. So, mimi nataka tafadhali tuvumilie. We will see how with time and the economy allowing, how we can improve. But at least this government has moved from theory to practice, has moved from talk to action. And from this month, our elders will get a token to appreciate them for their selfless service to our country, to our villages. Hao ndio wanajua maboma yetu, mahali kuna shida, mahali kuna matatizo, jirani wako na matatizo ya shamba hapo kidogo, wanawazungumzia.
Wanawazungumzia vijana wetu wale wanaingia kwa madawa, wanawasaidia, wanawapatia.